Wananchi, tumekusanyika hapa kwa lengo la MULUGO Sensa Cup mwaka 2022. Wote tunajua kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa, na mimi nimeandaa mashindano haya kwa ajili ya kuwatangazia wananchi kufahamu umuhimu wa sensa, watoto hadi wazee, kina mama, wanaume, kina dada, kina kaka, umri wote. Ndugu zangu Wanakanga na Ifwenkenya, sensa kwa maendeleo ya taifa, sensa na makazi kwa maendeleo ya taifa. Lakini niseme kwamba muunganiko huu wa timu za Simba na Yanga ni kati ya Kanga na Ifwenkenya. Naomba mechi iwe ya amani sana, kama alivyo na nia njema mbunge wenu. Nataka kuunganisha vijana wa Ifwenkenya na Kanga wawe kitu kimoja. Nataka wapendane, hata kama walikuwa ni maadui wa kata ya Kanga na Ifwenkenya, lakini kutumia Simba na Yanga wanakuwa marafiki. Hii mechi ni mechi ya pili toka tumeanza kampeni ya sensa. Tumefanya jambo hilo Mkwajuni wiki iliyopita, na matokeo ya mechi, Yanga alimshinda Simba kwa goli 4-3. Usiwakimbie wanaokuja kukuhesabu. Usimfiche mzee, usimfiche mlemavu. Siku hiyo wakija, utaulizwa baadhi ya maswali yako hapa. Utaulizwa taarifa za umri wako, jibu, na miaka mingapi, ulizaliwa lini, wewe ni mwanaume ni mwanamke, utaulizwa, jibu. Hali ya ndoa, sema umeolewa, hujaolewa, au wewe ni mjane au ni mgane, usikatae. Taarifa za ulemavu wa aina yote na chanzo cha ulemavu, utaambiwa huo mkono huna, mbona ulipata wapi ajali? Sema ni ajali ya gari, ni ajali ya mamba, au ni ajali ya kuanguka na kadhalika, au ulikatwa na mapanga, si ulikuwa wapi huko, wewe sema. Lakini vile vile taarifa za uhamaji, je, wewe ni mhamiaji au ni mkazi permanent? Labda kwa mfano kama wenzetu wafugaji, umetoka Kahama, Shinyanga, Tabora, huko Nzega, umekuja kuhamia kwenye jimbo la MULUGO hapa labda mwaka jana, sema mimi nimehamia hapa mwaka jana. Lakini vile vile kuna taarifa za vitambulisho. Siku hiyo watakuuliza una kitambulisho gani? License, driving license cha udereva, labda cha kupiga kura au cha NIDA. Na wengine wana vitambulisho vya NIDA bado, lakini wana namba ile ya kuhesabiwa. Kwa hiyo naomba mtaonyesha. Watakuuliza masuala ya elimu, jibu wewe darasa la 7, form 4, form 6, una degree 1, degree 2 na kadhalika. Kwa hiyo utasema wewe ni mwanafunzi au sio mwanafunzi, au mwanafunzi wa chuo au wa chekechea. Usiogope. Maswali yote wanauliza kwa nia njema, ili Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutupatia fedha kadiri ya rika za watu. Watoto wana magonjwa yao, wana huduma zao za elimu, wana huduma zao za mambo mengi, wana magonjwa ya polio na kadhalika. Kwa hiyo wanataka kujua wavulana na wasichana wako wangapi katika maeneo hayo. Lakini vile vile taarifa za shughuli za kiuchumi, watakwambia wewe unafanya kazi gani? Wewe ni mvuvi, wewe ni mfugaji, wewe ni mkulima, wewe ni mfanyabiashara. Biashara gani unafanya? Unalima nini? Mahindi, ufuta? Unajibu. Usiogope kujibu shughuli za kiuchumi. Lakini kuna shughuli za umiliki wa ardhi, watakuuliza nyumba hii umejenga, unamiliki kiwanja au ni kiwanja umepewa tu, una hati labda, au umeandikisha tu kwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji na kadhalika. Una mashamba mangapi, yako wapi? Taarifa za hali ya uzazi, unazaa labda mimba zinatoka au mapacha au hujawahi kuzaa kabisa, wewe sema. Au unazaa kila siku watoto wanakufa, unasema. Usiogope, ili Mheshimiwa Rais aweze kutujua Songwe tunafanyeje, ampe MULUGO shilingi ngapi za kuleta kwa ajili ya wanafunzi, za kuleta kwa ajili ya wazee. Labda kuna wazee wana umri mkubwa sana hapa kwa ajili ya hela za TASAF. Naweza nikawa na nyimwa hela za TASAF kwa sababu sijui idadi ya wazee wote walioko Songwe. Kwa hiyo naomba tusiwafiche wazee walemavu na wazee ambao wanastahili kupata fedha za TASAF. Watakuuliza taarifa za nyumba, hali ya umiliki wa nyumba, rasilimali za udhibiti wa mazingira, kama labda kuna shimo la taka nyumbani au kuna choo na kadhalika. Taarifa za kilimo, mifugo, uvuvi na misitu, taarifa kuhusu mpango wa TASAF nimesema, taarifa za majengo, anwani ya makazi.
Watu kuwa hivi moja kwa moja tafsiri yake ni kwamba wamepokea kwa mikono miwili Sensa. Wanahitaji tarehe 23 kuja kuhesabiwa sensa. Kwanza sisi kama wananchi tunapata kuelewa zaidi kwa sababu anapoelimisha hususan kwa mbunge wetu Augustino Filipo MULUGO, sisi tuna furaha kwanza kwa kutuelimisha ili tuelewe zaidi. Maana mimi kama mwenyekiti wa kitongoji maeneo ninayotokea, sipati changamoto ya kuelimisha kwa undani zaidi, wananchi watakuwa wamejifunza kitu saizi.